Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Ama baadu, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa Kiislamu, maamkizi ya kheri, maamkizi ya amani, maamkizi ya baraka. Nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Moja kwa moja bila ya kupoteza muda niseme ya kuwa qalat zawjatu thamina, amesema mwanamke wa nane. Mwanamke wa nane alipopewa nafasi, ilipofika zamu ya mwanamke wa nane, akaambiwa bibie, sasa na wewe mwaga sera, leta habari. Mwanamke wa nane ametamka jumla mbili tu ambazo zina faida ya hali ya juu. Zauji almasu masu arnab warihu rihu zarnab. Amemaliza
Mm.
mtazamaji, amemaliza. Mwanamama wa Kiarabu, bingwa wa lugha ya Kiarabu, mfasaha wa lugha ya Kiarabu, tena wakati huo anasema zauji almasu masu arnab warihu rihu zarnab. Anasema mimi nimemaliza.
Mm.
Hatari sana. Nini maana yake? Zauji almasu masu arnab, mume wangu mimi akikugusa mguso wake ni kama vile mguso wa sungura. Mume wangu mguso wake ni mguso wa sungura. Mume wangu mimi akikugusa utadhani aliyekugusa ni sungura. Mtoto atemeke.
Ndiyo, sijaelewa kwa sababu
Umeelewa? Naam.
sungura ni mnyama wa porini japo kuwa anafugwa, lakini asili yake ni mnyama wa porini.
Ndio, ndio.
Sasa bado namfikiria sungura, ugusaji wake upoje?
Yani mama huyu ameamua kumfagilia mume wake, ameamua kumsifia mume wake, ameamua kumbeba mume wake.
Mm. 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 Mm.
Akasema zauji, mume wangu mimi, almasu masu arnab, yuko softi kweli kweli.
Mm. Mm. Mm.
Akikugusa mguso wake ni kama ni mguso wa sungura.
Wa sungura. Mm.
Sungura ukimwona alivyo bwana, mashallah, anapendeza, manyoya yake yanapendeza, ukimpapasa unahisi mashaallah ni laini.
Mm. Haswa. Mm.
Yani mume wangu mimi mashaallah yuko soft, yuko laini, ngozi yake ni laini, mikono yake akikushika bana wala hakuchubui, hana mikono kama ngozi ya pweza.
Mm. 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 Mm.
Mikono yake ni laini, ngozi yake ni laini, akikugusa unasisimka kama vile usofti wake yupo kama vile sungura alivyo.
Mm. Sifa ya kwanza hiyo.
Sifa ya kwanza, amemsifia mume wake kuwa masha Allah ni laini, sio ulaini legelege.
Mm. Mm.
Yani unajua ule ulaini anakusudia ambao mwanamke akipapaswa anasikia raha.
Mm. Mm.
Anasema mume wangu mimi bwana yuko smart, yuko soft, yuko laini, yuko vizuri kweli kweli, akikugusa utadhani vile ni mguso wa sungura.
Mm.
Kisha akasema warihu rihu zarnab.
Mm.
Anasema kubwa zaidi harufu yake bwana, masha Allah, mume wangu mimi bwana ana harufu nzuri, mume wangu mimi ni smart, mume wangu mimi ni msafi, mume wangu mimi ni Ni mtu wa kujifukiza, ni mtu wa manukato.
Mm.
Warihu rihu zarnab, na harufu yake ni nzuri kama harufu ya zarnab. Zarnab anakusudia ni kama vile aina fulani ya manukato yaliyo mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo anasema bwana, akikupapasa bwana, shekhe ni softi kama manyoya ya sungura, na akikukaribia anasema Allahu akbar, ni mashamsham na ni mahamham na mahanjamhanjam.
Ya sungura.
Anasema mume wangu yuko smart, ananukia 24/7, ni mtu wa kunukia, ni mtu wa kujipaka mafuta ya manukato.
Ndio.
Akikushika bana raha tupu, akikusogelea bwana raha tupu. Na hapa nataka niwaambie akina baba, na hapa nataka niwaambie akina baba, akina baba wengi mnapenda siku zote wake zenu wajipambe kwa ajili yenu, lakini wakati huo mmesahau ya kuwa wakati mwingine shilingi ina pande mbili. Unapotaka mke wako muda wote awe smart, muda wote awe kama bibi harusi, muda wote awe anapendeza, muda wote awe anavutia, muda wote awe ananukia, hal kadhalika nawe uwe hivyo kwa mke wako. Midume ya kuvuta sigara, anataka mkute mke yuko smart, yeye akiingia ananuka fegi, akiingia yeye fegi kwenda mbele. Midume ya kula mirungi, majani ambayo mbuzi hawezi kuyala.
Subhanallah.
Mke akimsogelea ama atasikia harufu ya mirungi, harufu ya sigara, harufu ya shisha, kwapa la mwaka 1947, hajui kukoga vizuri, hajui kupaka spray. Maana siku hizi mambo yamekuwa rahisi bwana.
Kweli.
Ukishakoga bwana kuna maspray na kuna yale madungu madungu yale ya kukata jasho. Unajua mtangazaji, Allah namna alivyotuumba sisi binadamu, sote sisi tuna harufu.
Ndio.
Wakati gani, yani ukisikia harufu ya mtu ujue huyu ana muda mrefu hajakoga, au kama amekoga huwa kuna vitu anavimis havitumii,
Ana mapengo.
ana mapengo. Ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, mama huyu anasema mume wangu mimi bwana yuko soft, yuko laini, ngozi yake nyororo, mikono yake nyororo, mguso wake akikugusa shekhe, kama umepigwa na shoti ya umeme, ni kama vile unadhani kule kupapasa kwa manyoa ya sungura. Mguso wake sawa na mguso wa sungura, lakini harufu yake ni harufu ya mafuta ya zarnab. Yani anamsifia yuko vizuri katika engo zote. Kwa hiyo salamu hizi bwana ziende kwa wanaume wachafu, wanaume rafu, wanaume shaghala baghala, wanaume ambao hata wao wakati mwingine hawasikii majasho yao. Wake zenu ni viumbe na wao pia wanahitaji kusikia harufu nzuri kutoka kwenu. Kwa hiyo jitahidini kama ambavyo mnavyopenda akikusogelea awe ananukia, nawe pia nukia mbele yake. Bwana Mtume anasema miongoni mwa mambo ambayo mimi nimependezeshewa, mambo ambayo yeye Mtume anayapenda, atib, atibu, manukato.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni sunna kupaka manukato, ni sunna kupaka ud, ni sunna kupaka perfume, ni sunna ukitoka unanukia, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kubwa kuliko yote, Bwana Mtume anaporudi nyumbani kwake, Bibi Aisha anatupa picha halisi ya Bwana Mtume, anasema akiingia ndani tu, hodi moja kwa moja anachukua mswaki, anapiga mswaki.
Ndio. Subhanallah.
Hataki mkewe asikie harufu mbaya kutoka katika kinywa chake.
Somo kubwa sana hilo Sheikh.
Sisi wanadamu kama anavyokuambia, hakuna eti ambaye hatokwi na harufu ya mdomo, hatokwi na harufu ya jasho, sawa?
Ndio.
Kwa sababu tunakula, Tunafanya hivi. Kwa tunapaswa kila baada ya muda fulani turenew mwili wetu, turekebishe mwili wetu. Bwana Mtume anapoingia nyumbani kwake, cha kwanza anachoanza nacho ni kupiga mswaki. Nini maana yake? Wake zake wasikie harufu nzuri kutoka kwake na si vinginevyo. Haya, wanaume midomo ya kunuka, wanaume midomo ya sigara, wanaume midomo ya shisha, wanaume midomo ya mirungi, wanaume rafu, shaghala baghala, maututi kabisa. Unasemaje? Huu si katika Uislamu. Kwa hiyo mwanamke wa nane, ndugu mtangazaji, yeye anamsifia mume wake, anasema mume wangu bwana, mguso wake ni kama mguso wa sungura na harufu yake ni kama harufu ya mafuta ya zarnab.
Ndiyo. Ndiyo.
Huyu ni wa nane.
Ndiyo.
Naam.